Niite dada tuandalie chakula. Dada! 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 Hata hayupo. Ngoja nikamwangalie chumbani kwake.
Sawa. Natamani tuanze tena. Yes.
Umeona? Huyu ni bosi wangu. Bosi wangu amerudi. Sasa unaona mwendo wako nataka eti nikupeleke farasi. Unaweka farasi farasi. Sababu umeniponza mimi.
Unaongea ufinyanzi gani wewe bosi? Bosi unaniambia wewe kwamba leo warudi hawa watachelewa kurudi.
Sasa arudi na mtu namkataza asirudi kwake. Mwangalie kwanza. Sasa sikiliza. Hayo mambo yako ndio ameniponza mimi. Hayo mwendo wako usema eti mimi naruka kifarasi farasi.
Toka hapa. Kelele.
Sasa unaona sasa bosi wangu amekuja. Ina maana wakinifukuza kazi wasinipe mshahara wangu utaniwa wewe.
Mungu mwangalie. Hivi mjinga. Wewe fara. Wewe nikuoe wapi? Naanzaje kukua? Na hivi kwanza mpaka nijifikirie sana. Nijivute nitakula za wapi? Angalia. Tena kashanywea.
Twende huko.
Huyu mtu hapo sio mbaya. Mtoto wangu.
Hebu kaa huko bwana ujifiche. Ukae. Ukae sasa umeyataka.
Nimeataka vipi?
Subiri, wewe ukae. Narudi sasa hivi. Usipige pige makelele.
Naenda kupoteza uhai.
Dada!
Ah, bosi huyo. Bosi wangu.
Vipi? Mbona tunaita tunapiga makelele hata uitiki?
Ah, bosi wangu nilizidiwa na usingizi nikalala.
Siku nyingine usifanye kitu kama hicho. Si unajua hii nyumba kubwa sana. Watu wanaweza kuja kukugongea umelala, wanaweza kuja kugonga wageni wa maana, wakatukosa.
Basi bosi wangu mzuri mzuri, nimekoma. Sifanyi tena.
Sawa, nimekuelewa. Naomba tuandalie chakula.
Ah, chakula? Chakula tena?
Ndiyo.
Au jana bosi wangu vitu vizuri vizuri.
Hatujala, ndio maana tunahitaji chakula.
Bosi wangu, ujue mimi mlivyoniambia mrudi jioni, nami nikajiweka mlango wa jioni ndio nije nikofishe. Unajua tena, ningepika mida mchana, vingepoa. Sasa bosi wangu uniache nikakuofishe. Nikuletee chakula ule vizuri. Sasa bosi wangu mzuri mzuri. Sasa bosi nikwambie kitu. Leo nataka nikupike vyakula vya nyumbani nyumbani. Unipe tu dakika 20 nitakupikia kitu kizuri. Natokea ile dongo lenyewe la nyumbani.
Aya, fanya haraka, sisi tuna njaa.
Sasa bosi nikwambie, leo umetokelezea. Yaani wewe umependeza.
Tena sawa?
Unajua ni mzuri wewe.
Acha bwana.
Ujioni? Sasa sikiliza. Wameniambia nini kaandalie kile chakula uchokula wewe kile. Mimi naenda kuwapikia chakula. Soma kile chakula umefakamia sana. Umefakamia chote hata kubakisha kidogo umeshindwa kama ni chako. Angalia kwanza.
Kwani nilichokula kile sio nimekupa faida nayo.
Faida gani?
Nisingekula ile faida ungeipata.
Nimepata faida gani?
Vitu vyote vile.
Sasa sikiliza. Ubaki huku, usipige makelele chochote. Mimi hapa namuweza. Na huku chumbani kwangu hakuna mtu anayeingia. Kwa hiyo utabaki huko, sawa? Sikiliza. Mimi naenda huko, nikirudi tutakuwa tunaendelea. Nikiandaa chakula tutakuwa kuendelea.
Kuendelea nini?
Yaani siku ya leo basi nakuletea huku. Mambo yako tutamalizia huku.
Kuendelea nini?
Kwanza wewe mwenyewe unishukuru mimi kwa sababu wewe mwenyewe huna pa kulala, huna pa kwenda. Kwa hiyo siku ya leo utalala humu. Basi leo mambo ya leo ndio kwanza nimeanza.
We, nisikie nikwambie. Mimi mwenyewe najijua. Huyu akila ya kuamka kwa shughuli. Yaani kuamka kwake umfanyie vituko visa kuamka mpaka kwa mbinde. Nisingelee kitu chochote
Wewe Nikamwambia mwanamke akina na nikamwambia wewe
Wewe kwa mitutu tena. Burudani na mitutu wapi na wapi? Sikia, mimi nitachokifanya hapa nitampulizia. Kuna nikitao nitampinya na anaamka. Unanielewa? Sasa mimi nitajua jinsi ya kumnani. Hayo mambo mtoto achana nayo.
sasa hapo ndio umeongea, lakini sikia nikwambie kitu kimoja. Tukija tunaanza upya kwa sababu pale mimi ndio kwanza hata robo sijamaliza.
Wewe kwani hivi vitu hujafumua una muda gani kwani mbona una kutu hivi?
Ni muda mwingi sana bwana, ni mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ndio maana una kutu kiasi hiki.
Utajua utaendelea siku ya leo. Sasa leo siku ya leo nataka nikuonyeshe kama mwanamume Dar es Salaam ulikuwa unakula chips, mimi nakuonyesha. Mimi mwanamke wa kijijini nakamia. Si unakamiaga watu, mimi nakukamia. Usubiri.
Yaani utafikiri chuma kisichokuwa na grisi.
Utajiju. Ukae hapo. Utulie.
Sawa basi.
Urelax, uanze upulize, upulize, nikija tunaanza upya.
Sawa. Yaani hapa ni matirio wa kukubao yule. Yaani ingekuwa mimi leo kama kukubao huyu ndo angenielewa. Kukubao. Anakutu tu. Yaani kile
Si tulimwambia tunarudi jioni. Chakula chenyewe hata hajaandaa. Ila usijali, ataandaa haraka haraka sasa hivi.
Baadaye sasa umeenda umemuita umetoka bado hajatoka.
Atakuja. Pole, unaonekana umechoka, una njaa.
Kwani hujachoka?
Mimi nimechoka ila nakuangalia tu. Ngoja nikuvue viatu mume wangu. Umechoka mwenyewe?
Sio hujachoka.
Nimechoka sasa, nitafanyaje? Analeta haraka sasa hivi. Si unajua ametumwa kazi mjini.
Atoke sasa andae mpaka sasa hivi bado.
Usijali, sasa hivi anakuja.
Haya.
yaani leo ningekuwa napandisha majini, ningeombea jini ya Popubao ndo anipande kichwani. Yaani ningelipandisha jini ya Popubao ndo angenikoma huyu. Ukutu wake wote ningeumaliza. Sijui kwake. Mtu utafikiri tu kampania. Ama la, ningekuwa na kamti hapa. Ningepanda na kamti bila shuka angenikoma. Yaya custard by pelekea kamti. Mbona sio ya moto? Nanda staili nyingine tulia kwanza. Kuliko hivi hivi atanitranslate.
Oh, taharuki mtaani kila kona mpata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa.
Yaani Eda rafiki yangu, huyu mdada nilompata sasa hivi ni changamoto. Sio kwamba kazi hafanyi. Kazi anafanya, lakini tatizo lipo kwenye umakini.
Pita dakika mbili kijola anatutingia.
Huwezi amini, saizi ndo nakula. Amefanya mume wangu amelala njaa. Kama unavyomjua Bhailam, akiendaga kulala hataki kuamshwa kabisa. Ndio hivyo, labda hajazoea mazingira. Ngoja nimpe muda na imani atakuwa sawa. Haya, poa, tutaongea kesho vizuri. Haya.
Oh, taharuki mtaani kila kona mpata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na changuo kufua, ausigelo anaeti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia.
Dada. Dada. Abe.
Oh,
Njoo utoe vyombo nimemaliza.
ausigelo mapepe huyo anafanya vituko, analeta mikanganyiko, apata shika mtaani, anagombanisha majirani.
Anaenda. Yaani saizi nakaribia kuondoka, ndio viungo vinaamka.
So vizime sasa.
Apata shika mtaani,
Basi nitavizima. Sema tu ndo off.
balisha majirani,
Yaani vinakuwaga vina basi.
Sasa unyamaze na wewe.
anagawa msambwanda.
Au ndio kule mimi sina chumba tu kule basi.
Oh, taharuki mtaani, kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa.
Ningekuiba wewe.
Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika 2 kijola anatutingia.
Mwanangu mzuri, hebu angalia kwanza, cheza wewe.
Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo.
Nakukomesha. Hebu kwanza sikiliza. Hebu kwanza kula hizo tisafu ni kadi moja na naenda nayo. Ngoja kwanza usio kajizumi mbwi. Tanunga sitanga sabanga nanenga tisanga shikaji.
Dada, dada,
Ah, bosi wangu mzuri mzuri huyo.
yaani umeacha marage kule nyumbani umekuja huku kucheza karata.
Ah, bosi wangu, nimepitia bwana, unisamehe bosi wangu. Unajua tena ile jumba kubwa kubwa sana ile jumba. Yaani nikikaa peke yangu najibweteka. Sasa nikaona kidogo niende kidogo mtaani. Nikahangaika hangaika, sasa nimekutana na hivi vitoto. Nikasema kaa hapa chini tucheze karata.
Nguo umeacha ukumbini, haujafua. Hivi mimi ushawahi kuniona nakuja kukaa kwenye ukumbi wa watu kweli?
Ah, bosi wangu, si unanijua tena mimi dakika sifuri nafanya kazi zote. Wewe unaniamini ya mimi mwenyewe. Niko vizuri. Nafanya hapa, nafanya hivi kama mikono sita namaliza kazi. Usijali.
Anafanya haraka tuondoke.
Usinifinye, huyu ndio bosi wangu ananeneka mjini. Wewe utanipa nini hapa? Wewe mwenyewe huja hata kutoka asubuhi. Hebu kaeni na michezo yenu. Usiangaribu kibarua changu. Jamani, karibu niko nyumbani kwetu.
Usirudie tena kuondoka bila kuaga bwana. Huwa unatoa taarifa.
Sawa. Sawa bosi wangu mrembo mrembo.
Huyo bosi wake naye anajishaua. Mimi siendagi kwenye nyumba za watu. Usikae vibarazani kwa watu, we nani kwanza? Ha. Nakaniharibia kweli yani.
Katuharibia tu mchezo sasa hivi.
Hapa tulikuwa tunaendaenda, mwisho siku tunaenda pale kunywa chai shoga yangu. Na pale ilikuwa bado kidogo tu nipiga kichwa moja kiki tu.
Bosi wangu, unisamehe bosi wangu. Nimekosa. Hayo maharage hayafai. Yameungua, yani kwa kula binadamu. Kwa kweli hayafai. Bosi wangu, nani umenuna? Sijakuzoea hivyo bosi wangu. Ila mwenzio ili jumba limenielemea kwa kweli. Nisidanganye. Uongo dhambi. Mwenzo ili jumba limenifika hapa. Nimeenda kukuzunguka kidogo nipate marafiki wa kuongea nao. Si unajua bosi wangu wewe mwenyewe nani uko huko chumbani, mimi niko mwenyewe. Kwa hiyo nisamehe bosi wangu. Wewe ndio unanipa ugali bwana. Naomba tu unisamehe.
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Bosi wangu, naona muda umeenda. Tupate kile kiboga cha kufanya haraka haraka tuende tuweze kula. Maana matumbo yanacheza huku.
Hebu kaa hapo.
Ah, nikae pale.
Kaa hapo. Hivi unajua nakuheshimu kama dadangu. Kuna vitu vingine unatakiwa ujiongoze wewe kama wewe. Sio mpaka mimi nikusimamie. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Umeacha maharage yameungua, umeenda uko busy na karata. Umeacha nguo ukumbini pia hujafua. Mume wangu jana umemlaza na njaa. Unafanya makusudi kabisa. Hivi unadhani hayo maharage tunaonunua tunatumia majani? Tunatumia pesa. Kile ni chakula.
Kabosi kangu. Unisamehe. Lakini si unajua tena bosi wangu, ili jengo limenizonga mno. Limekuwa kubwa. Lakini nakuahidi sirudii tena. Hilo kosa limepita.
Unanifanyia makusudi. Mimi hapa nina zaidi ya miaka. Siendi kutembea kwa watu. Wewe umekuja juzi tu. Unafanya mambo unajulikana mtaa mzima kweli?
Sasa bosi wangu, we mwenyewe unajiona rangi yako jinsi ilivyo. Na wewe mwenyewe unajiona jinsi ulivyo umependeza. Au utatoka nje utaenda wapi bosi wangu, na hii nyumba umefanana nayo? Sasa angalia mimi kwanza jinsi nilivyo. Hii nyumba sikufanana nayo. Kwa hiyo naenda kile unazurura huku naenda huku naangalia niokote yupi niende na yupi tukae tuongee. Lakini bwana nimekosa. Sirudi.
Nisikilize. Masuala ya kuzoeana na watu nisiowajua mimi ambao hawana maana yoyote sitaki.
Nimekuelewa.
Chukua hii hapa hela. Kachukue kitu cha kupika faster. Fanya haraka. Mume wangu katoka, akirudi akute chakula. Sawa?
Asa hii pesa bosi wangu, naona nikanunue kabichi, nikanunue njegere. Afu niongeza na bamia. Na ile nini, na ile mboga yetu ile ya dagaa nikichanganya na nyanya utajiramba. Mtakula nyie. Hey.
Fanya haraka, huo muda unaozidi kuongea hapo ndio unapoteza muda wako.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa. Kabosi yako.
Fanya haraka.
Kabosi. Sasa nakuja utulie. Unipe dakika uteme mate. Nishafika. Umenielewa?
Hebu subiri kwanza. Dada. Kuna hali fulani hivi naisikia. Umeoga asubuhi?
Ah, bosi sikuoga. Kulikuwa na baridi, sila kitoto. Hivyo sikuweza kuoga.
Na usiku pia hujaoga?
Ah, bosi wangu ka upepo kalikopita kale. Ah, na mimi niko mwenyewe. Nikasema hapana. Nitaoga kesho mchana. Kwa bosi wangu usijali. Mimi naenda mara moja, narudi nitaoga mchana.
Dada, wewe ni mwanamke. Jipende wewe mwenyewe. Au unataka na mambo ya kuoga nikusimamie pia? Hmm? Oga basi upendeze. Mwanamke kwa siku anatakiwa oge mara tatu na zaidi ya mara tatu. Kaoge mwili wako uwe safi. Hmm?
Kabosi kangu kwani nanuka, lakini hiyo kuoga mara tatu, asubuhi, mchana, usiku, jamani bosi wangu nanionea hapo. Ila hapa kweli ni hali mbaya, inakuwa na hali mbaya. Nilikuwa najua sio inatokea wapi, kumbe inatokea kwangu. Usubiri sasa hivi nakuja.
Sawa. He, dada, umeshamaliza kuoga muda huu?
Ah, kabosi kangu nitaoga nikirudi. Naona nachelewa, mambo yanaenda, yani yanaenda haraka haraka. Nitaoga nikirudi. Sio nimebadilisha. Wewe unanionaje?
Hatari. Basi fanya haraka.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anaye baibui kutuvalia.
Yaani wewe ni kulalamika.
Sasa kulalamika mtu kila siku tu, mara uko busy si kila siku mimi nachoka. Yaani nimechoka kabisa.
Sasa nikwambia mambo ya kazi haya. Na alafu mke wangu ananibana sana siku hizi.
Kwa hiyo mkeo tu mimi nitakuwa hivi mpaka lini?
Kumbe kabosi kangu wako.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anaye baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo.